FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mbunge, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji wa habari.
Na kumbuka kwamba wewe ni mbunge wa mkoa mchaguliwa wa tarafa la Fizi, kwa sasa kwa tarafani Fizi, sijui unaweza kujitambulisha.
Ndio, mimi ni mbunge wa jimbo la Kivu ya Kusini, niko mchaguliwa wa Fizi, kwa jina ni Kabungulu Mateso Mezo Eska.
Unapatikana kwa sasa kwenye eneo lako ni hususan katika jiji la Baraka, sijui unajihisi namna gani?
Napatikana katika jiji langu ni Baraka, na nakuwa na siku mbili tangu nifike hapa. Nasikia jiji salama na mimi niko salama, najisikia sawa kama mtu kuwa kwao.
Mabunge ni wengi sana ambao wamechaguliwa, lakini wewe unakuwa karibu sana na raia. Hilo linatokana na nini?
Najua wabunge ni wengi sana na kila mtu ana maslahi yake na kila mtu ana sera zake. Mimi nilipofunza kwamba mbunge ni mwakilishi wa raia na ni lazima akuwe karibu na raia, na ndio kwa maana mimi kila mara nakuwa karibu na raia sababu ya kuwasikiliza na kupeleka malalamiko ya kwao kwenye kikao cha bunge.
Siku za nyuma hapa kulikuwa na ukosefu wa usalama sana Baraka, masasi kila siku, sijui hilo wewe pia umechukulia namna gani na ujumbe gani kwa population ya Baraka?
Ndio, siku ambazo zimepita kulikuwa na usalama mdogo. Kazi yetu sisi ni kuambia wale ambao wanakuwa na nguvu za kufanya kazi, yaani executive, kutafuta usalama wa raia. Tulipiga telefone, tulifata kila mmoja, tumeongea na komanda regima, tumeongea na mayor, tumeongea na wengine na ane ili usalama upatikane jijini Baraka. Na kwa sasa tulipofika wametuambia kwamba utulivu uko.
Na tunasema kwamba hali ya Lweba nao pia ilisumbua raia wako ambao pengine wamekuchagua kwa sasa, ambao wakahama jiji wakakimbia, hiyo nao pia una ujumbe gani kwao?
Ile hali ya leo tumeisikia, na si lazima kila mtu aseme kwenye mtandao, lakini tumeifuatia. Kuna vikao vingi ambavyo tunavifanya kwenye bunge na tumesema sana juu ya hali ya Lweba, na tumeomba serikali ya kijeshi ifanye nguvu zote sababu amani na usalama urudi Lweba. Na kwa sasa tunajua kwamba Lweba kuna usalama sababu kuna makamanda ambao wametumwa pale, na kama nikifata vizuri tumesikia kwamba ni watoto wa pale, sababu watafute namna gani ya kurejesha usalama wa kudumu pale Lweba. Tunachokitaka ni kwamba usalama udumu katika raia, na yale yote matatizo ambayo yalikuwa ya Lweba yamemalizika na tunapenda yasirudi tena.
Jina lako ni kubwa, sifa yako ni kubwa, matendo yako kwa raia wa Fizi na Baraka yapo wazi, si kwamba mtu anaulizwa kitu hata mtoto anasema. Nyuma hapa kulikuwa nyaraka ambayo imeandikwa na watu ambao pengine hawajulikane ili kuchafua jina lako, kusema kwamba wewe na mshauri wa rais Jean Jacques mnaunda milisi mnapana mapanga kwa vijana ambao kikundi kama Kimbanseke na kitafanya maafa siku za hapo mbele. Hilo jambo una hiyo habari?
Ndio ndugu mtangazaji, unajua kwamba habari ikitoka kwenye mtandao ni lazima kila mtu anaifuata, na mimi pia nimeifata. Na wakati nimeifuata niambia vijana waisukumi katika vikundi vyote vile ambavyo vinafuata mtandao, sababu watu wa Fizi wanatuelewa, wanatujua. Niliambia watu ya kwamba mimi nimezaliwa Fizi, nimekomaa Fizi, nimesoma Fizi na natumika Fizi. Nimetumika katika sekta mingi tu. Nimebeba mizigo kwenye mgongo, kwenye kichwa, nimechimba dhahabu kama Kisokoma, nimekuwa mfanyabiashara, nilikuwa Daris, kazi na nilikuwa mwalimu. Kazi mingi nimezifanya tu. Watu wa Fizi wananielewa cha kutosha. Na wale ambao waliandika kile kwenye mtandao ni watu ambao tunawafahamu, tunawajua wa hapa Baraka, wanaoga. Uoga wa siasa. Waliona ya kwamba hakuna kingine watafanya, wametufuata sisi ili watupatie rushwa tuwe pamoja na wenyewe. Tumekataa, hatuwezi kusindikiza mambo ambayo raia ya Fizi haiyakubali. Na pamoja na hiyo wameona wapite njia nyingine ya kusema ya kwamba kuna kwa Maitre Jean-Jacques, kuna kwa Mezo Escal, wanapana mapanga kwa vikundi vya vijana wa Ibazi. Vile vikundi viko Baraka na wenyewe wanaongoza Baraka. Kwa nini wasikamate vile vikundi vya oji kisha vikundi vitutaje sisi?
Ile ni mambo ya upuuzi, ni woga wa siasa. Tunajua kwamba wale walikuwa wafanya siasa wachanga, wanatumikishwa sababu ya pesa kidogo ili kuchafua majina ya watu, lakini raia ya Fizi inajua ya kwamba mambo yale hatuwezi kuyafanya na hatutayafanyaka hata siku moja tu. Tumesema kwamba sisi ni wazalendo, tunatumikia Kongo, tutatumikia Kongo kwa uzalendo wote ule.
Umesikika kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya Baraka wakati ule kwamba kuna neno litamka kwamba wanaoga na walitubloke, ndo masemo litumikisha kwamba kujenga vilalo, kukata mabarabara na mifereji. Sasa wanaoga, ulitaka sema kitu gani?
Ndio wanaoga, nilisema tena wanaoga wa siasa, sababu wanajua mimi nilikuwa kitete mkulima, nilima kwa jembe, lakini niliona ile ambayo nilitosha katika mazao ya shamba, nikasaidia ndugu pasha ambapo kumeharibika nikatengeneza. Lakini wanakuwa mwanabunge, nina uwezo mkubwa wa kusaidia, ijapokuwa kujenga sio kazi yangu, lakini kunakuwa na ile tunaitaka si projet de société. Wakati serikali imeshindwa kufanya fasi moja, lakini kama mwanabunge anaweza kusaidia raia ambaye ilimchagua, ni lazima kamate kule mshahara na upokee, anasaidia raia. Na sisi tumekwenda na sera hizo, tuna kazi mingi tumezifanya, lakini walikamata sera kwamba wasijenge kilalo, wasifanye njia, wasifanye kingine. Sababu pengine ionekane kwamba nguvu zimepunguka, lakini raia walijua kwamba wametuzuia na raia inaendelea kutuunga mkono. Nile nituma nisema ya kwamba wanaoga, wanaoga. Na sisi tunaendelea kutumia. Kama tukujenga barabara tumefanya kingine, kama tukufanya kilalo tumefanya kingine, na raia inakuwa tuna confiance na sisi.
Kuna sehemu wametaja kwamba ndani ya nyaraka yao ile ambayo haijulikani ndani ameandika kwamba unashirikiana na Wanyamulenge ili mulete maafa siku moja. Je, kuna uhusiano wako kati yako na Wanyamulenge kwa sasa?
Ndugu mtangazaji wa habari, mimi niliwaambia kwamba ingilikuwa ya kwamba mimi nimetoka Ulaya, nimetoka Afrika ama South Africa, watu wa Fizi wangekuwa na shaka na mimi, lakini nimekomaa Fizi. Wananijua, wanajua ya kwamba siwezi kuhusika katika mambo ya kusababisha usalama mubaya katika tarafa la Fizi. Lakini niliwaambia ya kwamba Mnyamulenge sio tatizo. Sababu gani? Wanyamulenge wako Kongo. Oh, Alexis Gisaro ni Mnyamulenge, ni waziri wa miundombinu ya Kongo. Tutakuta wengine wako kule, wengine wako hapa, wengine ni walimu, wengine ni mapasta katika makanisa. Sasa ile itakuwa ni tatizo. Lakini sasa kusema kwa tumeshiriki sababu kuleta usalama mdogo katika tarafa hilo hatuwezi kulifanya hata siku moja. Lakini nilisema ya kwamba wale wamependa wafiche mambo ambayo wako wanayafanya, ni mambo ambayo wanapangilia, ambao wanapenda kuyafanya, wanapenda kuitia fasi nyingine. Tunawajua. Unasema kwa ni watu wa sisi tunawajua. Lakini na wenyewe wanazijua yale mambo yao hayatapata nafasi. Wakati wa kuharibu usalama wa Fizi imemalizika, imepitwa na wakati. Na ndio kwa niwaambia kwamba watu wa Fizi hawatakubali na sisi hatutakubali, na kuna ambao ataharibu usalama wa Fizi tena.
Na wale watu ambao wamefanya hivyo, ikiwa utawagundua, utachukua hatua gani kama mbunge?
Mimi ni mwanabunge. Unajua wahenga wanasema hivi, kama unaoga kwenye Tanganyika pale kwenye kiziwa kikubwa, na kama mwenda wazimu akija anachukua vazi zako anakimbia, ukimfuata uchi utaonekana wewe ni mwenda wazimu zaidi yake. Mimi sina neno hata limoja ambalo nitafanya. Najua kwamba serikali iko, nilisema serikali imesoma ile maandishi katika mitandao na watafuti ni nani alifanya hii, serikali yenyewe itayoka. Mimi sina wakati wa kuhukumu mtu. Serikali, vyombo vya sheria vina wakati. Mimi kama mwanabunge, hata wakinitukana, hata wakisema nabaki mwanabunge, sitafata mtu, sitastakana na mtu na sitastaki mtu. Lakini serikali iko pale, itafanya kile ambacho inaweza kukifanya. Igundue ni wanani walifanya vile, wasipite kwa mtu mwingine kufanya tena vile.
Kuna taarifa zingine kwamba ile imetokana na mzozo ambao upo kule Bukavu kati ya watu wa FCC na vyama vingine.
Oh, mimi ni mwanabunge, na kama mimi ni mwanabunge natetelea watu wote wa vyama vyote, wa kanisa zote, wa makabila yote. Na kama kuna kwa mzozo ya kama ya FCC na machama zingine, ili hainihusu mimi, inahusu wale ambao ni wasimamizi wa vyama. Mimi siko msimamizi wa chama, mimi ni mwanabunge, mwakilishi wa raia katika ile bunge la Kivu ya Kusini, nawakilisha taifa, raia wa tarafa la Fizi na jiji la Baraka. Kama kuna mambo ya vyama, ila inihusu mimi.
Tukiachana na hilo ni kwamba mchakato mzima wa uchaguzi sasa unaanzishwa karibuni uorodheshwaji wa wapiga kura utaanzishwa, Na wewe unajipanga vipi kwa uchaguzi ujao?
Unajua ndugu mtangazaji wa habari, ni kwamba mchakato kabisa unakaribia na raia wako tayari wanaona. Na mimi aliyenifanya niambia hivi, wakati wanakutangaza kuwa mwanabunge, ile siku unakwenda na unaanza kampeni yako. Na ndio kwa maana mimi kampeni nimeanza tangu siku ya kwanza ya kwenda Bukavu, na hadi kila siku ninafanya kazi yangu ambayo raia imenituma kuifanya Bukavu. Raia yenyewe itapenda kufanya maamuzi. Wakiona ya kwamba nimetumika salama, watanirudisha tena. Kama nilitumika mubaya, wataniacha wanasukuma wengine. Tunakuwa na mandat. Mandat haiko engagement définitif. Na kama anasema kwamba anaendelea, basi na ile tunaita katika mikono ya raia. Mimi mwenyewe sina la kusema, sababu siko mwamuzi, waamuzi ni raia ya tarafa la Fizi na jiji la Baraka.
Kabla tujamaliza, ni kwamba ujumbe wako kwa raia wa Fizi unawapa ujumbe gani?
Ujumbe wangu kwa raia ya Fizi na raia jiji la Baraka ni kwamba tunawatakia amani na usalama. Tumekwenda kuwawakilisha sababu matatizo yetu yapeleke huko. Yale ambao watajibia wanajibia, yale ambayo itashindana yanashindana, lakini wajue kwamba tumeyawakilisha. Na tumekuja si sababu yale ambayo tunalisema hapa. Tumekuja sababu tunakuwa na mazishi ya akida mkuu wetu General Alonda ambao atakuja kuzikwa hapa. Ilibidi nikuwe katika kile kikundi cha mbele sababu tutayarishe gisi atazikwa kesho kama Mungu akitayarisha programu ikuwe sawa. Cha pili, kuna mkutano wa Wamalikia utakuwa tariki 28, nitashiriki pale, kisha mkutano nitarudi kwenye kazi Bukavu. Nasema kwa raia ya Fizi na raia ya jiji la Baraka tunatakia amani na wasifate mambo ya wale watu watu tunawajua nao wanawajua, waachane na mambo ya wale watu wameshindwa, waache wengine wafanye kazi kama vile Mungu anavyotaka.
Tunashukuru ndugu mbunge.
Mimi nawashukuru ndugu watangazaji wa habari.
Hii ni Fizi News 24 ambao tulikuwa tunafanya mazungumzo na mbunge wa mkoa akiwa ni Mezo Oscar maarufu Kabungulu, ambao tulikuwa naye, na tunashukuru sana. Endelea kutufuatilia na kufuata kile ambacho mbunge amekuambia. Bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.